Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwafikisha kuzungumza kipengele hiki kidogo cha kwa nini watu waisome Qur'ani. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuisoma Qur'ani, na tunapozungumza kuisoma Qur'ani hatuna maana ya kwamba isomwe Qur'ani kama gazeti, bali kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuisoma Qur'ani kwa lengo la kufahamu yaliyomo ndani ya Qur'ani na vile vile kuweza kuyafanyia kazi. Kitabu kitukufu Qur'ani si kitabu cha kusoma kwa ajili ya kupata baraka tu kwa maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani, bali itajumuisha baraka, lakini pia kufuata yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Nitatoa mfano mdogo tu kwamba ikiwa mtu atasoma Qur'ani kwa lengo la kutaka apate baraka, lakini yale yaliyomo ndani ya Qur'ani hayafanyii kazi, basi itakuwa kusoma kwake ni bure. Lengo la Qur'ani ni kusoma na ufahamu yaliyomo ndani yake na vile vile uyafanyie kazi. Tunajifunza katika maneno haya. Kwa mfano, unaweza ukaipitia aya ambayo inazungumzia hatari za mtu mnafiki. Mathalan ukasema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Unasoma Qur'ani kila siku kwa ajili ya kutafuta baraka, lakini Qur'ani hii unayoisoma au aya hizo ambazo umezisoma zinakuzuia wewe uachane na unafiki, lakini tabia ya unafiki unaendelea nayo na Qur'ani unaisoma. Kwa hivyo lile lengo la kuisoma Qur'ani kwako litakuwa halipo, kwa sababu unaisoma Qur'ani kwa kutafuta baraka na si kuathirika na yale yaliyomo ndani yake. Uyafanye yanayoamrisha mema na uache yale ambayo yanakataza mambo mabaya. Hilo hasa ndilo lengo kubwa la kuisoma Qur'ani. Ninapokuambia isome Qur'ani, sina maana ya kuwa uisome Qur'ani kama gazeti, bali uisome Qur'ani kwa kuzingatia yaliyomo ndani yake. Shukrani.